So kuna mitego miwili ambayo watu wanaojifunza Kiingereza wanaingia kwenye hii mitego bila wenyewe kujua, na mwisho wake unakuta hawapati matokeo mazuri kwenye Kiingereza chao, wanaona kama Kiingereza ni kigumu, wanakata tamaa, wanaacha kujifunza Kiingereza. Mtego wa kwanza ni accent. Unakuta mtu ana focus na accent, anajifunza accent ya Uingereza, wengine wanajifunza accent ya Marekani. Sio muhimu, ni mtego. Kujifunza accent sio jambo la muhimu kabisa kwenye Kiingereza. Jambo la muhimu ni kujifunza matamshi sahihi ya Kiingereza. So there's a difference kati ya accent na pronunciation. Kuna siku nilisema hapa kwamba kwenye matamshi ya Kiingereza hakuna the. Watu wakaanza kuuliza kwa accent ya wapi? No, I'm not doing accent. Hata kitabu changu ambacho kinakaribia kutoka kitakuwa ni kitabu cha pronunciation. Tunajifunza matamshi sahihi ya Kiingereza na sio accent. Mtego wa pili ni watu kujifunza kila aina ya Kiingereza, kila field. Nikisema kila field namaanisha kama labda mtu ni daktari anajifunza mambo ya Kiingereza cha pilot, Kiingereza cha watu wa engineer na nini. Sio mbaya kujifunza Kiingereza tofauti, kwa sababu unapata uwanja mpana wa kuzungumza wakati wa mazungumzo, lakini kwa kuanzia you have to be specific. Inabidi ufocus na ile field yako. Kama wewe ni daktari, jifunze kwanza Kiingereza ambacho utakitumia kwenye udaktari wako. Kama wewe ni mwalimu, jifunze kwanza Kiingereza ambacho utakitumia ukiwa shuleni. Kama wewe ni pilot, jifunze kwanza Kiingereza ambacho utakitumia kwenye kazi yako, alafu baada ya kumaster vizuri Kiingereza cha field yako unaweza kuexpand na Viingereza vingine, lakini kwanza anzia kwenye field uliyokuwa nayo, right? Hii ni mtego miwili ambayo hutakiwi kuingia. Bila shaka umeelewa vizuri. Niulize swali kwenye comment section kama hujaelewa. Mimi naitwa Mtumba. I'm out.